Wakati mabingwa wa soka nchini Yanga walipotangaza rasmi kwamba mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele si miongoni mwa wachezaji watakaokuwa nao kwa ajili ya msimu unaoendelea 2023-2024, hofu ilitamalaki kutoka miongoni mwa wengi wa mashabiki wa Yanga. Ndiyo, ilikuwa ni habari ya kushtusha sana kwa sababu Fiston Kalala Mayele alikuwa ndiye karibu kila kitu katika mipango ya ushambuliaji ya Yanga msimu uliopita 2022-2023 chini ya kocha Nasreddine Nabi. Ilielezwa kwamba Fiston Kalala Mayele anakwenda kujiunga katika klabu ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu ya Misri, na ndicho kilichotokea kwa sababu mpaka sasa Mayele yupo nchini Misri akiendelea kucheza soka lake huko. Hofu hiyo ya mashabiki wa Yanga wakati ilipoelezwa kwa mara ya kwanza kwamba Mayele hatakuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu huu ilikuwa ina sababu, wala haikuwa hofu ya bure bure. Ni kwa sababu mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa hayupo, naye mwishoni mwa msimu alijiunga katika klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco, alikuwa katika mipango yake ya ushambuliaji, kikosi chake kikielekeza nguvu katika kusupply, katika kutoa mipira kwa Mayele ili awadhuru wapinzani, na Mayele akawa akiitumikia vyema nafasi yake. Kwa sababu gani? Katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Mayele alikuwa ndiye mfungaji bora akiwa amepachika mabao 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba ambaye pia alikuwa mfungaji bora mwenza akiwa na mabao ya idadi hiyo. Lakini pia Mayele alitoa pasi saidizi za mabao 3 na hivyo kuchangia mabao 20 kati ya mabao 61 aliyofunga Yanga katika msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara na kuwawezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Mabao haya 20 yaliyotokana na 17 aliyofunga mwenyewe na assist 3 yalifanya mchango wa Mayele katika klabu ya Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara kuwa kwa namna hii kwamba mabao yote aliyofunga 61 yeye alichangia mabao 20. Ukizidisha kwa 100 kupata mchango huo katika asilimia, utagundua ni asilimia 32.7, around asilimia 33 ya mchango wa Mayele wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara kwa klabu yake ya Yanga. Ni sababu hii ndio iliyowapa hofu watu wengi hususan mashabiki wa Yanga. Lakini ikumbukwe pia Yanga ikiwa na Mayele, ikiwa na kocha Nasreddine Nabi, ikiwa na nyota wengine mbalimbali akiwemo Juma Shabani, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye naye hivi sasa hayupo, akiwamo kiungo na beki wa kati, hapa nazungumzia yani Kibangala Litombo ambaye naye hivi sasa hayupo. Wote kwa pamoja wakiungana na wachezaji wengine waliwezesha Yanga itishe sana kwenye ligi kuu Tanzania bara kutoa ubingwa kwa rekodi kwa kutimiza pointi 78 kati ya pointi 90, ikiwa ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.67, ambayo hapo kabla hakuna timu iliwahi kumaliza ligi ikiwa na kiwango cha ufanisi cha namna hii. Mayele alikuwa ni sehemu ya mafanikio haya ya Yanga. Lakini pia Mayele alisaidia Yanga kutwaa taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo hivi sasa linaitwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Mayele alisaidia Yanga kufika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo kutoka hatua ya makundi mpaka fainali mechi 12 Mayele alifunga mabao 7 katika kombe la shirikisho CAF, mabao 7. Mayele alitoa pasi saidizi za mabao, tunasema assist 3, na hivyo kuchangia mabao 10 kati ya mabao 17 aliyofunga Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali waliocheza dhidi ya USM Alger na kufungwa kwa Mkapa 2-1, kisha wao kwenda kushinda 1-0 kule Algeria. Matokeo ya jumla yakawa 2-2. USM Alger wakanufaika na sheria ya bao la ugenini baada ya kushinda mabao mengi 2-1 kwa Mkapa kulinganisha na ushindi wa 1-0 wa Yanga kule nchini Algeria, na hivyo wao wakatoa ubingwa. Mayele akawa amechangia hapo, unaona mabao 10 kati ya 17 ambayo ni zaidi ya asilimia 50 ya mabao yote waliofunga Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Ndiyo maana hofu ikatamalaki kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga. Lakini hata hivyo, kadri msimu unavyoendelea hivi sasa, ni dhahiri mashabiki wengi tayari wameshasahau mchango wa Mayele katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu pengo lake ni kana kwamba limezibwa jumla, limefutwa kabisa na Stephane Aziz Ki ambaye yeye si mshambuliaji kinara kama Mayele, ambaye yeye ni kiungo wa ushambuliaji anayekuwa wakati mwingine nyuma ya mshambuliaji kinara, na matokeo yake mpaka sasa amewalipa mno Yanga katika eneo la upachikaji mabao. Ni kwa sababu gani? Yanga hii ya Mwalimu Miguel Gamondi aliyetoa viatu vya Nasreddine Nabi, Yanga hii iliyosajili nyota wengine kadhaa kuziba mapengo ya kina Bangala, wakiwamo kina Kouassi Attohoula Yao beki mbili, wakiwamo kina Pacome Zouzoua Peodoh, wakiwamo kina Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine kadhaa ndani ya kikosi cha Yanga. Hivi sasa Chini ya mwalimu Miguel Gamondi wakitumia mfumo mama wa 4-2-3-1, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara, umeifanya Yanga ifunge mabao mengi zaidi. Umemfanya Stephane Aziz Ki sio tu atoshe viatu vya Mayele bali pia apitilize mchango wa mabao kulinganisha na Mayele alichokifanya msimu uliopita. Ni kwa nini? Ni kwamba mpaka sasa takwimu zinaonyesha Stephane Aziz Ki amekuwa bora zaidi na kuifanya Yanga iwe bora zaidi katika upachikaji mabao kuliko wakati Yanga ikiwa na Mayele msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba hadi sasa Stephane Aziz Ki ameshafunga mabao 15. Mabao 15 ilhali Yanga ikiwa ndio kwanza imecheza mechi 22. Stephane Aziz Ki ana mabao 15 akiwa amecheza mechi 19. Yes. Dakika alizocheza Stephane Aziz Ki ni dakika 1458, lakini tayari ameshafunga mabao 15 na tayari ameshatoa pasi saidizi za mabao 7 na hivyo kuchangia mabao 22 ndani ya Yanga mpaka sasa. Ikumbukwe Yanga wanaongoza katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 58 baada ya kucheza mechi 22, lakini wana mabao 54, wameruhusu mabao 12, goal difference tofauti ya mabao ikiwa ni mabao 42. Sasa katika yale mabao 54 unagundua mabao 22 ya Stephane Aziz Ki, 22 chini weka 54 ambayo ndio mabao yote Yanga waliofunga. Ukizidisha kwa 100 utaona hapa mchango wa Stephane Aziz Ki ni asilimia 40.740, around asilimia 41. Hili peke yake linatosha kuonyesha ni kwa namna gani Stephane Aziz Ki amekuwa na mchango mkubwa zaidi katika upachikaji mabao wa Yanga, na mabao yameongezeka zaidi kulinganisha na msimu uliopita ukifanya kwa wastani wa mechi walizocheza na muda waliocheza. Kwa sababu gani? Mayele msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka ligi inakamilika, nimetoka kueleza hapa, alifunga mabao 17 na kuwa mfungaji bora, lakini alitoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine, Yanga ambayo ilimaliza na mabao 61, Mayele alichangia mabao 20, yani 17 aliyofunga na pasi saidizi za mabao 3. Mabao 20 kati ya mabao 61 ukiweka katika asilimia utaona mchango wa Mayele ndani ya Yanga kwenye upachikaji mabao, kwa maana kufunga mwenyewe na assist, ulikuwa ni asilimia 32.7, around asilimia 33. Sasa kiwango hiki peke yake ukilinganisha na mchango wa Stephane Aziz Ki mpaka kufikia sasa, utaona Stephane Aziz Ki ana mchango mkubwa zaidi wa mabao ya Yanga kuliko mchango wa Fiston Kalala Mayele katika asilimia. Hilo moja. Lakini la pili, Mayele alitoa assist 3, lakini Stephane Aziz Ki tayari ameshatoa assist 7. Kwa hiyo unaona Stephane Aziz Ki ameshampiku Mayele kwa assist 4, huku mechi zikiwa ndo kwanza bado 8. Mechi ya 23 anaenda kucheza na JKT Tanzania ya Mwalimu Malale 50. Kwa hiyo unaona Stephane Aziz Ki alivyocharuka, na kadri siku zinavyokwenda kwenye eneo la upachikaji mabao anafunika kabisa kile alichokifanya Mayele msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa kuwa kwake na mabao 15, maana yake Aziz Ki amebakiza kufunga mabao mawili tu ili afikie idadi ya mabao iliyofikiwa na Mayele baada ya ligi kuu kumalizika msimu uliopita. Tukumbuke msimu uliopita Mayele alikuwa ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya Yanga. Alikuwa amecheza mechi 26. Mechi 26, dakika ambazo Mayele alikuwa amecheza ni dakika 1942. Hata ukiangalia hapa, kwa kuwa alifunga mabao 17, utaona kitu kinaitwa MPG, minutes per goal. Idadi ya mabao yaliyofungwa kwa kuzingatia idadi ya dakika ni kwamba utachukua hapa dakika 1942 gawanye kwa mabao aliyofunga 17, utaona Mayele alikuwa akifunga bao kila baada ya dakika 114 kwa wastani. Lakini Stephane Aziz Ki kufikia sasa ambapo ameshacheza kwa dakika 1458, 1458 Stephane Aziz Ki dakika 1458, kitendo chake cha kufunga mabao 15 kufikia sasa, manake Stephane Aziz Ki anafunga bao kwa wastani wa kila baada ya dakika 97 minutes, dakika 97. Hapa peke yake unaona Stephane Aziz Ki anafunga mabao mapema zaidi kuliko Mayele. Mayele ni dakika 114 msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Stephane Aziz Ki dakika 97. Ndio maana anasema Stephane Aziz Ki kwa kasi anayoenda nayo hivi sasa ina kila dalili ya kufunika kile alichokifanya Mayele msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Yanga katika eneo la upachikaji mabao. Sijazungumza maeneo mengine. Sizungumzii masuala ya dribbling, kukokota mipira, sizungumzii masuala ya kupiga chenga ama vinginevyo, lakini kwenye kupachika mabao Stephane Aziz Ki anaonekana anafanya kazi hiyo vizuri sana na pengine kusaulisha lile pengo ambalo lilikuwa likiwatia hofu wanayanga baada ya taarifa rasmi mwanzoni mwa msimu kuonyesha kwamba Mayele si miongoni mwa sehemu ya kikosi chao kwa sababu anakwenda kujiunga katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Lakini hiyo haitoshi. Mbali na kipimo cha MPG, mbali na mchango wa jumla kwa timu katika mabao yote iliyoyafunga, Stephane Aziz Ki mpaka sasa mambo yake yanaonekana mazuri zaidi mbele ya lango la wapinzani kulinganisha na Mayele aliyekuwa kinara wa Yanga katika upachikaji mabao msimu uliopita katika vigezo vingine kama vifuatavyo. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa shooting accuracy. Shooting accuracy. Yes, shooting accuracy. Hii kwa kawaida hupatikana kwa kuchukua idadi ya mashuti yaliyolenga lango, chini unaweka idadi ya mashuti yote ambayo mchezaji aliyepiga, alafu unazidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Mayele msimu uliopita alipiga mashuti 94 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwa ndiye mchezaji aliongoza kupiga mashuti mengi. Lakini katika hayo mashuti 49 ndiyo alilenga lango. Kwa hiyo shooting accuracy tutachukua 49 chini tutaweka 94 ambayo ni mashuti yote aliyopiga, zidisha kwa 100, utaona hapa shooting accuracy ya Mayele, yani uwezo wake wa kupiga mashuti kulenga lango ulikuwa ni around 52%. Huyu ni Mayele msimu uliopita. Lakini hivi sasa Stephane Aziz Ki kwa mfano kufikia mechi ya 21, yani kabla ile mechi ya 22 aliyocheza dhidi ya Simba, Stephane Aziz Ki alikuwa ameshapiga shots. Ki huyu alikuwa ni Mayele. Mayele Ki alikuwa ameshapiga mashuti 55 na katika haya 33 alikuwa amelenga lango. Ukiweka katika asilimia ili kupata shooting accuracy utaona hapa ni 33, chini weka 55, halafu zidisha kwa 100. Zidisha kwa 100. Kama unazidisha kwa usahihi utapata 60%. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki shooting accuracy yake ni 60% wakati Mayele ilikuwa 52%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Stephane Aziz Ki amevaa viatu kwa ukamilifu vile vya kuwaletea madhara wapinzani mbele ya lango lao kama alivyokuwa Mayele msimu uliopita, yeye amefika na kupitiliza. Lakini sio hilo, kuna kitu tunaita conversion rate. Conversion rate. Conversion rate kwa ufupi tu ni uwezo wa mchezaji kutumia nafasi kwa usahihi anazozipata. Ni kwa namna gani anatumia nafasi anazozipata na kuzibadilisha kuwa mabao. Sasa hapa utachukua idadi ya mabao ambayo mchezaji amefunga, unagawanya kwa idadi ya mashuti aliyopiga, unazidisha kwa 100. Utakachokipata ndio kinaitwa conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Fiston Kalala Mayele msimu uliopita alifunga mabao 17 baada ya kupiga mashuti 94 tumesema. Kwa hiyo hapa tutaweka 17, chini tutaweka 94, zidisha kwa 100. Utaona hapa kama umezidisha kwa usahihi, conversion rate ya Mayele ni around 18%. 18%. Uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu mashuti 94 aliyopiga yaliyoingia nyavuni ni 17, 77 yalipotea. Kwa hiyo uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 18%. Stephane Aziz Ki kabla ya mechi dhidi ya Simba nimesema alishapiga mashuti mangapi? 55. Kati ya hayo ndiyo yaliyozaa mabao 14. Yes, 14, kwa sababu bao la 15 alilifunga baada ya kucheza mechi 22 dhidi ya Simba ambayo ni dabi. Mimi nahesabu mechi 21 ambapo alikuwa ameshafunga mabao 14. Sasa Ki alikuwa amefunga mabao 14 katika mashuti 55 aliyopiga. Ukizidisha kwa 100 utajikuta hapa conversion rate ya Stephane Aziz Ki ni around 25%. Utaona kiwango hiki cha 25% ni kikubwa pia kuliko kiwango hiki cha 18% cha Mayele. Kwa hiyo mambo yake yanamwendea vizuri Stephane Aziz Ki. Hilo halitoshi. Kuna kitu kinaitwa MPG. MPG yani minutes per goals. Mchezaji anatumia dakika ngapi kwa wastani kufunga? MPG ya Mayele. Mayele msimu uliopita alicheza kwa dakika 1942. 1942 zikitokana na mechi 26 alizocheza Mayele, ambaye ndani ya Yanga yeye ndiye mchezaji aliyecheza dakika nyingi kuliko wachezaji wote. Amini, aliyecheza kwa mechi nyingi kuliko wachezaji wote.
Mechi 26. Waliomfuatia ni Djigui Diarra mechi 25, Dickson Job mechi 25 na wengineo, lakini yeye pekee ndo alicheza mechi 26. Kwa dakika hizi 1942 Mayele alifunga mabao 17. Ukigawanya kwa usahihi hapo utaona kwa wastani Mayele alikuwa anafunga bao moja kila baada ya dakika 114 minutes. Zikifika dakika 114 kwa wastani ndo anafunga bao. Lakini ukiangalia kwa Stephane Aziz Ki ambaye baada ya kucheza mechi ile ya dabi dhidi ya Simba ambayo walishinda 2-1 na yeye akawa miongoni mwa wafungaji, Stephane Aziz Ki mpaka sasa ameshacheza dakika 1458. Yes. Na katika dakika hizi 1458 amefunga mabao 15. Ukipima hapa MPG, minutes per goals, utagundua Stephane Aziz Ki anafunga bao moja kila baada ya dakika 97 kwa wastani. Lakini Mayele alikuwa anafunga bao kila baada ya dakika 114. Kwa hiyo unaweza kuona ni ushahidi mwingine wa namba juu ya namna gani Stephane Aziz Ki ameshafanya kuliko Mayele mpaka kufikia sasa. Eneo pekee lililobaki kwake ni kufikia idadi ya mabao 17 aliyofunga Mayele katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, kwa sababu hivi sasa amefunga mabao 15, kwa hiyo anadaiwa mabao mawili. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.